Na bila shaka kila la heri kwa watahiniwa wote nchini. Serikali imeahidi kukabiliana na wafanyabiashara walaghai ambao wanawauzia wakulima wa humu nchini mbegu bandia.
Akiongea katika uwanja wa Urru Tigania Magharibi, kaunti ya Meru, katibu katika wizara ya kilimo Dr. Paul Ronoh alisisitiza umuhimu wa kuwalinda wakulima dhidi ya bidhaa bandia za kilimo, akionya kwamba watakaopatikana wakiuza mbegu bandia watachukuliwa hatua za kisheria.
Huku msimu wa upanzi unapokaribia, serikali inaimarisha juhudi zake za kukabiliana na uuzaji wa mbegu ambazo hazijaidhinishwa kufuatia ripoti kwamba mbegu bandia zinasambazwa katika masoko humu nchini. Katibu katika wizara ya kilimo Paul Ronoh akiwaonya wafanyabiashara walio na mbegu bandia, alisema yeyote atakayepatikana na mbegu bandia ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria.
Na ningependa kupatia notice wale wakora yenye wanatatanisha au wanaharibu maneno ya kilimo, kupeana mbegu mbaya kwa wakulima. Siku yao haikuisha leo, iliisha mwaka ijayo tulipopata kuna shida kama hiyo. Na kama bado hujapatikana, toroka.
Ronoh ambaye alikuwa akiongea Tigania Mashariki alisema serikali hivi karibuni itaanza kusambaza mbolea ya bei nafuu itakayouzwa kwa shilingi 2500 kwa mfuko wa kilo 50.
Hiyo deduction ya pesa ya wakulima yenye ilikuwa imekatwa katwa kutumia kwa mbolea lazima irudishwe na iwekwe vile inavyotakikana ili mkulima asipate mbolea kwa bei juu kuliko 2500.
Alisema serikali imejitolea kuimarisha uzalishaji wa mazao ya kilimo. Akiongea kuhusu masharti mapya ya kilimo cha makademia, Ronoh alisema mipango inafanywa ya kukutana na wakulima na wadau ili kujadiliana malalamishi kuhusu maongozi hayo mapya.
Tuliona hii mbegu, hii mimea inaitwa makademia, iko na faida kubwa tukiketi pamoja na wakulima ili wakulima wapate haki yao, kwa sababu vile tumesema pesa mfukoni lazima iwe mfukoni, na tumesema lazima tuhakikishe wakulima ya makademia wamepata haki yao, na tumeketi na hao wachuzichuzi kuona vile tutasaidiana na hao wakulima.
Mbunge wa Tigania Mashariki John Mutunga aliwahimiza wakazi wapanue kilimo cha makademia na parachichi kwa sababu mazao hayo yanaleta mapato mengi.
All the year round tunavuna makadamia. Kwa hivyo tunaomba ukirudi kwa ofisi yako, hii mahali inaitwa Meru hii iko na mazingira mzuri sana. Weather ya hapa ni mzuri sana, watu wanavuna throughout the year. Kwa hivyo wapewe nafasi ya kupeleka makadamia, maofisa wako wataalamu waangalie kama imeiva.
Wakati wa hafla hiyo, wakulima walipokea miche ya makademia na parachichi mbali na mbegu za mahindi zilizoidhinishwa kufuatia ahadi ya serikali ya kuhakikisha wakulima wanapata nyenzo za kilimo za hali ya juu. Khalid Abdullahi, Dira ya Magwiji.